Mzigo unaitwa A Place Called Us. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngoma inaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Amaka ameingia kwenye chumba cha mchumba wake anaitwa Nonso. Sasa baada ya kufika akamwambia, hebu amka hapo. Yaani mpaka muda huu mwanaume bado unalala? Akamwambia, vipi nisilale? Kwani kuna shida gani? Akamwambia, ni wewe, nimekuja hapa nataka niongee kitu kimoja. Kuanzia leo mimi na wewe ndo basi tena. Yaani sitaki kabisa mahusiano na wewe. Mshikaji akawa anamuuliza, kuna shida gani? Akamwambia, najua ni mwanaume mzuri lakini nimeamua tu mahusiano yafie hapa na kila mtu achukue time yake. Jamaa akamuuliza, inawezekana ni kwa sababu nimepoteza kazi yangu, nimefukuzwa kazi? Akaambia hiyo ni miongoni mwa sababu. Wewe uone mwenyewe sasa hivi uweze kunihudumia, una struggle hata kulipa kodi. Sasa mimi nitakuwaje na mtu kama wewe? Na kwa bahati nzuri nimepata mwanaume ambaye anaweza kanihudumia vizuri, ananipa kila ninachokihitaji. Kwa hiyo mimi na wewe tena ndo tumeishia hapa na sitaki tena kuwa pamoja na wewe. Jamaa akawa amebaki na mawazo pale. Sasa tunarudi huku tunamuona huyo dada hapo anaitwa Precious. Yeye alikuwa ni fundi seremala, lakini hakuwa na frame, hakuwa na chochote. Alafu maisha yalikuwa ni magumu sana. Nguo wateja hawaji, alikuwa ameweka cherehani chumbani kwake ndo anafanya kazi humo humo. Sasa hapo kama amepokea meseji ya mama mwenye nyumba, anamwambia vipi kuhusu kodi yangu? Analia, maisha ni magumu sana, hajui afanye nini. Huku naye tunarudi kwa mshikaji Nonso, ameachishwa kazi, akaamua kuanza kupigia simu watu ambao anawafahamu, ambao baadhi alikuwa nao kazini, kujaribu kuwaomba msaada kama unaweza kumkopesha kiasi cha pesa, lakini watu wote walikuwa wakimkatalia kwamba maisha ni magumu, hawezi kukopesha kwa sababu si wanajua hana kazi, wanajua atasumbuana naye tu kwenye kulipa. Baadaye tunarudi tena kwa dada hapo Precious, mama mwenye nyumba amekuja anamwambia, wewe umeamua kugeuza nyumba yangu kama soko? Akaambia hapana landlord, hapa nimeamua tu kuweka kiofisi changu kidogo. Akaambia sasa nisikilize, unaamua kugeuza nyumba yangu kama hivi alafu kodi hutaki kulipa, nataka kodi yangu. Akaambia mama nyumba, nitakulipa kodi. Mimi sitaki kusikia na nishakwambia. Akamwambia mama nyumba, nitakulipa kodi, kwa sasa sina. Kama una basi nikwambie tu kwamba nimekupa notice ya siku 7, tafuta nyumba ndani ya siku 7 na uondoke hapa, sitaki kabisa kukuona, niachie chumba changu. Yaani unakaa tu ulipi kodi, unafanya biashara umuhumu. Akawa amemwacha dada na mawazo. Sasa baadaye tunaona huyo Nonso sasa anatafuta nyumba kwa sababu sehemu anaokaa ilikuwa kodi ni kubwa sana. So hapo huyo dalali amemleta kwenye hiyo nyumba ambayo Precious anakaa. Dalali akawa anamuelezea kwa hii sehemu ni nzuri sana, hakuna shida, ni sehemu tulivu. Sasa wakati naendelea kuzungumza naye, dalali kama amepokea simu, so akawa ameondoka. Wakati dalali anaondoka, tunamwona Precious anatoka nje huko anaongea na simu, anafoka kweli kweli. Jamaa akamwambia, samahani dada, wewe nani kwanza? Akamwambia samahani, mimi nimekuja kuoneshwa hapa nyumba na dalali, ameniambia kwamba ni sehemu nzuri, niambie wewe unaishijishije hapa? Akamwambia kimbia, kimbia na miguu yako yote miwili. Amekwambia ni sehemu nzuri, nikwambie tu kwamba kwanza mama nyumba ametupa siku 7 watu wote tuondoke na nyumba hii hapangishi tena. Alafu pia kwanza hapa maji hamna. Yaani akaa anaikandia, ninaambia wewe sio sehemu ya kukaa. Basi jamaa akamwambia basi sawa, kama wewe utakuwa unatafuta nyumba ukipata na mimi nishtue na mimi nije kupanga kwenye nyumba ambayo utakuwa umepata, yani tupiane connection. Sasa dalali amerudi hapo anamwambia vipi, tuendelee nikuoneshe nyumba? Akamwambia hapana, nitakurudia kwa sasa siwezi kuzungumza chochote. Wakati mwingine sasa tunamwona dada anarudi huko, yupo na vibe lake mwenyewe. Kuna mshikaji hapo amekaa kwenye kiti, baada ya kumuona tu akawa amesimama, akamwambia baby baby baby. Akamwambia hey, wewe nani, wewe nani? Hey, Akini, Akini, sitaki kabisa kukuona. Yaani umeondoka miaka 8, umekuwa Marekani huko, umeenjoy maisha, ulivyokudeport, yani ulivyochukuliwa na uhamiaji ukarudishwa kilazima, ndio umekuja kwangu hapa. Sitaki kukuona. Yaani miaka yote ulikuwa umekaa, sasa unakuja hivi unaniita baby. Akamwambia hapana, naomba unisamee, nisikilize ilivyokuwa. Akamwambia sitaki kusikiliza. Akamwambia naomba unisamee. Mwenzako nimefukuzwa huko Marekani, nipo hapa Nigeria, sina hata sehemu ya kukaa. Nakuomba nisaidie, fanya kile kinachowezekana, hata kukaa ndani kwako. Akamwambia ndani kwangu mimi ukae wewe? Hapana, haiwezekani. So jamaa akawa ameomba sana. Dada akamwambia kwamba mimi mwenyewe nimepewa siku 7 tu notice, inabidi nihame. Kwa hiyo hapa itabidi ukae temporary. Baada ya hizo siku kuisha, itabidi utafute sehemu nyingine ya kukaa. Sasa huyo mshikaji yeye alikuwa ni bwana wake wa zamani, na mshikaji akawa amepata dili la kwenda Marekani. Alipofika huko akawa amemsahau dada na punda maisha. Kwa bahati mbaya watu wa ICE wakampitia kwa akarudishwa kilazima. Sasa baada ya kurudishwa kilazima ndo akaamua kumtafuta dada aje kukaa kwenye sehemu ambayo anaishi, kwa sababu hata sehemu ya kukaa hakuwa nayo, yani yupo apecha alolo, hana chochote. Wakati mwingine tunamuona dada yupo zake ndani hapo na Akini, Akini anapokea simu anaongea kama Marekani hivi, alafu anaambia bado nipo Marekani, nipo state, nipo New York muda huu. Dada anashangaa anasema mwanaume muongo kweli yani. Anaambia Marekani gani uliokuwepo? Akaambia tulia, lazima niweke status, kila mtu asijue kama mimi nimerudi Nigeria bwana, inakuwa aibu. Sasa kazi ya kutafuta nyumba ikabidi ianze. Kwa hiyo siku walikuwa ameletwa na dalali kwenye hiyo mjengo ambao ulikuwa ni full furnished, yani ulikuwa na kila kitu ndani. Kwa alipofika hapo akaambia ni hapa hamna shida, unachukua tu nguo zako unakuja unahamia, kila kitu kipo, yani hapa ni kuhamia tu. Sasa dada akamwambia kodi ni shilingi ngapi? Kodi ilikuwa kubwa sana. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza, kumbe Nonso naye alikuwa ameambiwa kwamba hapo kuna nyumba, kwa akawa amefika. So akawa amekutana, dalali akauliza nyinyi mnajuana? Eh, tunajuana. So akawa anaelezea pale, bwana hapa mnaweza kupanga hata watu wawili mkagawana upande, kila mtu akawa na chumba chake. Akaambia lakini bwana kodi ni kubwa sana. Akaambia ndio hivyo, inabidi mjipange, jichangeni, angalia namna ya kufanya. Baadaye dalali akaondoka akabakisha hao wawili. Precious akaambia nimepapenda sana hapa lakini ndo kodi ni kubwa. Akaambia hata mimi pia nimepapenda lakini kodi kubwa, sisi tunafanyaje? Sasa baada ya kuwa amejifikiria sana, Precious ikabidi ampigie mshikaji Nonso amwambie bwana, sasa Tunafanyaje kuhusu ile eneo kwa sababu nimelipenda sana, alafu tunahitaji nyumba ya kukaa, kwa hiyo tunafanyaje, kama vipi tuchange? Kwa akawa amekubaliana kuchanga, so akawa amezungumza pale, basi kila kitu kipo sawa. Dada ndo alikuwa wa kwanza kuhamia siku hiyo, tunamwona mshikaji na mabegi yake pale na viatu vyake, simple tu, akawa ameenda mjengoni hapo, amehamia kwenye apartment. So dada anamwambia, kwa hiyo unaona chumba chako kitakuwa ni hiki. Akamwambia okay sawa, acha niweke hii picha hapa sebuleni. So dada muongeaji kweli kweli. Baada ya dada kuondoka, mshikaji akasema dada anaongea sana. So jamaa akawa ameweka vitu vyake ndani. Imefika asubuhi hapo, anamuomba Mungu, anasema Mungu nisaidie, ninapoenda huku mambo yawe mazuri, interview naenda kuifanya nifanikiwe kupita, nipate kazi. So akawa amepiga upako wa kutosha pale. Baadaye akawa ametoka, wakati anatoka akawa amekutana na Precious, ametoka kuchukua manguo yake ya wateja ambao walikuwa wameacha kule kwenye nyumba ambao walikuwa wanaishi. So akamsaidia kuingiza hilo shangazi kaja ndani. Baada ya hapo akamwambia vipi unatoka? Natoka bwana, naenda kufanya interview. Dada akamwambia nakutakia kila laheri, kila naamini kwamba utafanikiwa tu kwenye mipango yako. Basi bwana mshikaji naye akawa ameondoka zake. Sasa huku tunamuona Akini amekuja hapo, anataka kuingia ndani, anakuta mlango umefungwa, anasema wewe dada, samahani, hivi mchumba wangu ambaye alikuwa anaishi hapa yupo wapi? Nani mchumba wako? Precious. Akamwambia Precious mbona ameshaondoka? Amehama hapo. Akamwambia amehama kivipi yani? Amehama. Wewe elewa tu kahama. Alipewa notice ya siku 7 yule. Jamaa akawa ameishiwa pose, ametoka nje hapo, anapiga simu, dada apokei kabisa. Anasema Precious pokea simu, pokea simu. Yaani mwanamke mbaya kweli kweli yani. Yaani kwa nini amenifanyia hivi? Baadaye tunamwona Nonso amerudi kutoka kwenye interview, amefika hapo, dada akawa amemlaki Nonso, vipi? Imekuwaje huko? Akamwambia nimefanya tu vizuri, naamini kwamba itakuwa poa. Akamwambia nilijua tu lazima atakuchagua hao. Dada akawa amefurahi pale. Akamwambia hapa naangalia kuna nguo ya mteja siioni, so anatafuta, jamaa ikabidi amsaidie. Dada ni mcheshi sana. Kuna siku tunamwona Nonso yupo zake hapa na mawazo sana, dada amekuja anamwambia vipi, nini kinaendelea? Akamwambia bwana, ile kazi ambayo nilikuwa nategemea kuwa nitaipata nimeikosa. Akamwambia usijali, vitu vya kawaida tu, maisha ndio yapo hivyo, mimi naamini ipo siku utafanikiwa. Akawa amemtoa hivyo, anatembea, anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akamwambia nashukuru sana kwa kunipa moyo. Baada ya pale akawa amemletea na chakula, akamwambia umeniletea chakula? Nimekuletea chakula kizuri, nimekupikia, enjoy, acha stress, yani stress itakuja kukuua. Akamwambia okay sawa basi, acha nikuache ule. Jamaa baada ya kupiga kijiko kimoja akamwambia it's very nice, kizuri sana chakula chako. Jioni ya siku hiyo tunasikia mtu anagonga mlango kwa saa, akawa ametoka wote wawili, alafu unamuona Akini hapo anaingia. Baada ya kuingia akamwambia hey, wewe mwanamke, kwa hiyo umenikimbia? Akamwambia unafanya nini hapa? Nini kimekuleta? Akamwambia yani wewe umeniacha mimi alafu umekuja kukaa na huyu mwanaume wa ajabu hapa eh? Yani umeniacha mimi eh? Kwa nini umefanya hivyo? Alafu umeniblock. Kila nikipiga simu upokei, yani simu zangu hazitoki, umeniblock. Wewe una maisha gani wewe mwanamke? Akamwambia hebu nisikilize wewe mwanaume, nisikilize. Jamaa Nonso akawa anataka kuingilia, dada akamwambia subiri subiri, hamna haja kuingilia, mimi namuweza. Akamwambia wewe mwanaume, uliondoka miaka 8, kupigia simu upokei, meseji ya ujibu, nimekutafuta kila mahali, haukuwa unapatikana na hukujaribu hata kunitafuta wewe mwenyewe. Sasa baada ya miaka 8 nimepitia mateso yote hayo, na mimi ndio ambaye nilikuchangia nauli wewe ya kwenda Marekani. Mateso ambayo nimepitia kwenye kipindi hicho najua mwenyewe. Umerudi ili bado nikakubali kufanya uishi nyumbani kwangu, alafu bado sasa unaendelea kunifuatilia, unakuja kunishautia hapo. Kwa kweli siwezi kuvumilia. So dada akawa amempa vidonge vyake pale. Mwisho wa siku Akini akaamua aondoke. Baadaye ikabidi amsimulie Nonso kilichotokea, akamwambia unajua dada, anasimulia huku machozi yanamtoka kwa sababu ya yale ambayo alikuwa amepitia kwa yule mwanaume. Akamwambia unajua nyinyi wanaume ni watu wabaya sana, mwanamke anaweza akajitoa kwa kipindi chote, lakini baada ya kuwa tu mmepata vipesa kidogo basi mnawakataa, sio vizuri. Mshikaji akamwambia hata mimi unajua amenikuta, nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa namhudumia sana, baada ya kukosa kazi tu na maisha kubadilika, basi akaja na kuniambia kuwa anitaki kabisa. Dada akawa amecheka kweli, anambia ni kumbe na wewe amekukuta? Akamwambia yeye amenikuta. So akawa ameenjoy pale, amecheka cheka na nini, ndio maisha ya kawaida, maisha ya kituristi. Kuna hiyo siku mshikaji amekaa zake sebuleni hapo, anaangalia email, anakutana na ujumbe kwamba amechaguliwa, yani amepata kazi. So akawa amefurahi pale full kurukaruka. Sasa Precious anatoka nje anamwambia ah, Nonso nini kinaendelea? Mbona upo hivyo leo? Akamwambia nimepata kazi, nimepata kazi. Dada naye akawa amefurahi, jamani umepata, nilijua tu utapata, mimi si nilikwambia wewe lazima upate kazi, yani haiwezekani msomi kama wewe, kijana handsome kama wewe, brilliant kama wewe, alafu unakosa kazi. Alafu kaambia mbona kazi yenyewe ni nzuri, yani kazi bora, yani kazi na hela kweli kweli. Akaambia mimi nilijua na Mungu akuongoze. Akawa amekumbatiana pale. Sasa wakati umekumbatiana, mshikaji akawa amefeel kitu fulani hivi. Baadaye akawa amemtoa dada kwenye kumbatio, akawa anatazamana. Mshikaji akawa amesogea kwenye mdomo wa dada, akapata mate kidogo, anataka kuendelea hivi, jamaa akajishtukia, akamwambia oh, samahani samahani. Akamwambia huna haja kusema samahani samahani samahani. Dada akawa anafurahi furahi pale, inaonekana kama alikuwa amependa kile ambacho alikuwa anafanyiwa. So Nonso ikabidi aondoke zake ndani, lakini kidada kimefurahi na lile busu kinajishika mdomoni. Wewe ambao una tabia ya kuzimazima data, basi nikwambie acha kabisa, kwa sababu Ibra mtu wa system anakupa bando kwa bei rahisi sana, haijawahi kutokea. Ukiwa na shilingi 6,000 atakupa GB 5 za Halotel kutumia bila ya kikomo ndani ya miezi 6. Acha hiyo, atakupa GB 10 kwa shilingi 10,000, atakupa GB 15 kwa shilingi 14,000. Lakini wewe ambao unatumia mtandao mwingine, uwe Tigo, ukiwa Vodacom, pia ana bando lako Jingi sana ambalo anaweza kuunganisha kwa bei rahisi mno. Cha kufanya ni kupiga ama kutuma meseji kwenye namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo, haraka sana aweze kukuhudumia. Baadaye ikabidi watu wane out hapo, si unajua kushangilia ushindi tena. Kana muelezea hapa, unajua hiyo kazi nikiipata, lazima tu itakuwa tamu. Sasa wakati una enjoy hapo, unamuona Akini amefika, anaambia kwa hiyo wewe mwanamke umeniacha mimi kwa ajili ya huyu kijana hapa, huyu jamaa ambaye hana chochote. Dada akawa amesimama anaambia Akini, naomba usinipigie makelele, usinipigie makelele. Akaambia ni shout nini? Lazima niseme wewe mwanamke mbaya sana. Akaambia usinipigie makelele, mimi na wewe hatuna chochote. Sasa akawa anataka kumshika pale. Nonso akabidi asogee, mwambie wewe muache huyo mwanamke, shida ni nini? Nitakupiga, hebu ondoka bwana. Akaambia kwa unataka kunipiga kwa ajili ya mwanamke? Ndio, nitakupiga kwa ajili ya mwanamke, ondoka. So Nonso akaambia wewe utaona tu, utaona. Baada ya pale dada akawa amemkumbatia jamaa kwa sababu amemtetea, amerudi nyumbani hapo kanafurahi mwenyewe. Yaani she's the fine man oh. Fine man oh. Amenitetea. Yaani angalia pale nilivyomkumbatia nilikuwa najisikia vizuri kweli kweli. Huyu mwanaume ndo namtaka mimi. Mwanaume wa ndoto yangu. Yaani yupo sweet. Jamani yupo sweet, not rude. Asubuhi ya siku hiyo dada yupo zake hapo anaangalia mandhari. Jamaa akawa amesogea anaambia vipi? Anaendelea vizuri. Akaambia unajua kuna kitu fulani hivi unique upo nacho. Dada anamwambia mshikaji. Akaambia kitu gani? Haupendi kuargue na watu, yaani kugombana gombana na watu upendi. Akaambia nipo tu cool, sinaga hayo mambo. Waga sipendi makelele makelele. Baada ya pale sasa jamaa tunaona amemletea zawadi dada hapo. Akaambia hii zawadi umeniletea ulijuaje kama mimi nahitaji kitu kama hiki? Akaambia nilikusikia unazungumza na simu ukasema kwamba unatamani sana, kwa hiyo nikaamua nikuletee. Alafu akamwambia unajua Precious, kuna kitu ambacho nilikuwa natamani muda mrefu sana kukuambia. Kitu gani? Akamwambia naomba tu usinielewe vibaya, lakini kwa muda mrefu nimekuwa nikijisikia hali fulani hivi. Yaani niseme kiukweli bwana mimi nakupenda. Nakupenda kwa muda mrefu sana. Nashindwa kujizuia kila nikikuona. Dada kana anaanza kusema unajua. Jamaa akamwambia una haja kunijibu kwa sasa. Fikiria tu vile ambavyo utaona ipo sahihi basi utaniambia. Akamwambia sina haja ya kufikiria mimi. Kiukweli hata mimi nakupenda, nakupenda sana. Lakini nataka nikuulize swali moja kabla ya kukubalia. Akamwambia kitu gani hicho utakuniuliza? Akamwambia wewe unampendaje mtu ambaye hayupo organized, yani ni mtu fulani rafu, yani naweka vitu ovyo ovyo, alafu wewe unapenda sana kuweka vitu viwe kwenye form, yani viwe sawa sawa. Akamwambia kama ni swala hilo tu mimi nita manage mwenyewe, hiyo vitu nitaviweka sawa mwenyewe. So baada ya pale wakawa wamekumbatiana, alafu mshikaji akamsogeza hivi, akapiga kisi fulani, kisi ushenzi, kisi la kuchamba umbea. Wakati tunaendelea kutazama, nikwambie tu mtazamaji wangu una nafasi ya kujishindia bando. Kila mwezi anapatikana mshindi mmoja ambaye atashinda bando GB 10. Cha kufanya ni rahisi sana. Tazama video, like, alafu comment. Mtazamaji ambaye atakuwa na comment nyingi basi ndio ambaye ataweza kujishindia hizo GB 10 za mtandao wowote ule. Mzigo ukawa umeishia hapo, kwa maisha ni mazuri sasa. Dada kutoka kuwa fundi seremala, mshikaji ameshapata kazi, maisha yake sasa yanaenda kubadilika. Ngoma ilikuwa inaitwa A Place Called Us. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.